Vision TV, bridging ideas to reality.
Ni dhahiri ili kiwanda kikue kinategemea zaidi sio tu uzalishaji mzuri, uzalishaji wa uhakika, lakini pia uhakika wa soko. Kwa hiyo mafunzo haya ya namna gani ya kulifikia soko, tunadhani sisi kwenye serikali ni mafunzo muhimu sana. Tunawapongeza sana walioandaa mafunzo haya TWCC. Lakini pia tunawapongeza sana nyie wote ambao mmekuja kushiriki mafunzo haya, hongereni sana. Nadhani katika sehemu ya kuwezesha wanawake kiuchumi, Women Economic Empowerment, ni zaidi ya kutoa fedha, ni zaidi pia ya kutoa mitambo, lakini maarifa yakitangulia, fedha ikija, mitambo ikija, vitendakazi vikija, vitafanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo mafunzo haya nadhani yanachukua umuhimu mkubwa sana, na narejea tena kuwapongeza walioandaa na nyinyi mliokuja kushiriki. Nimejulishwa kuwa mafunzo haya yanalenga kuwezesha na kuwajengea uwezo wanawake wajasiriamali na vijana, nafikiri vijana wa kike, sioni wa kiume wengi humu ndani, kupata maarifa, ni kupata taarifa, lakini zaidi kupata stadi unazozihitaji ili kufanikiwa kupata masoko ya ndani, masoko ya kikanda, lakini kipekee kabisa na masoko ya kimataifa, hasa lile soko huru la Afrika, the African Common Free Trading Area, AfCFTA. Sasa mafunzo haya, ndugu washiriki, ni muhimu sana kwa wazalishaji wenye bidhaa zenye vigezo vya kuuzwa katika masoko ya nje ya nchi, yani export ready products, ikiwemo kupitia soko huru la Afrika kama nilivyoongea mwanzo. Na ninafahamu sehemu ya mafunzo ya leo kutakuwa na mada mbalimbali, ikiwemo mada inayohusu namna ya kukidhi vigezo vya kuweza kuuza kwenye soko hilo la Afrika. Nini kule mahitaji ya ubora wa bidhaa, ithibati hiyo ya ubora, lakini masuala ya packaging na masuala ya description ya hiyo product, namna ya kuitumia, lakini pia hadhari za kuisha muda wa matumizi, expiry dates na kadhalika. Mtapata nafasi ya kueleweshwa vizuri ili kusudi fursa hizi ambazo zipo tuweze kuzichangamkia. Nikiri hapa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kufungua nchi na kila mmoja ameona jambo hilo likifanyika kwa umahiri mkubwa sana na kwa mbinu nyingi sana, kuanzia kwenye ziara za kikazi za mahitaji yale ya kidiplomasia, mikutano mikubwa ya kimataifa, ushiriki kwenye expose mbalimbali kama ile Dubai Expo ambayo mwenyewe alishiriki, lakini pia kualika mikutano ya kimataifa inayofanyika hapa Tanzania, kujenga diplomasia ya uchumi. Katika kufanya hivyo, bila shaka kutazalisha fursa kubwa kwa Watanzania kunufaika kikanda, lakini pia na kimataifa kwa kufikia masoko hayo. Soko huru la Afrika ni soko kubwa kwa bara la Afrika. Nafahamu Afrika ina wakazi karibu bilioni 1.3. Almost bilioni 1.3. Sasa unaposikia ongezeko la watu hivi, na sisi kwenye sensa ya watu na makazi mwaka 2012 ilikuwa Tanzania milioni 41 hivi, sio? Sensa mwaka jana tumefikia milioni almost 61. Kwa hiyo kutoka milioni 44 mpaka milioni 61. Kwa hiyo kadri watu wanavyoongezeka, ukiwa na mtazamo hafifu unaweza kusema ni changamoto, lakini ukiwa na mtazamo wa kijasiriamali, mtazamo wa kutambua fursa, watu wanavyoongezeka, maana yake mahitaji ya mavazi yameongezeka, maana yake mahitaji ya makazi yameongezeka, maana yake mahitaji ya vyakula yameongezeka, maana yake mahitaji ya madawa yameongezeka, lakini pia wagonjwa wataongezeka, wanahitaji vyakula bora, wanahitaji lishe, wanahitaji madawa, na hapo nje nimeona tiba lishe na kadhalika. Kwa hiyo kadri watu wanavyoongezeka, kwa hakika fursa pia zinafanya nini? Zinaongezeka. Ni mtu kukaa chini na kutafsiri katika ongezeko hili la watu na maendeleo ya nchi. Fursa hiyo unaichangamkia vipi? Nirudie kusema mafunzo kama haya ni muhimu sana kufungua watu macho, badala ya kuona kitu ni changamoto waone sasa ni fursa, Za kuzifanyia kazi.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.